Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wangu na wasikilizaji wangu wa TV ya Sibuka, kipindi cha asubuhi njema. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Ndugu yenu mtumishi wa Mungu Bishop Livingstone Dennis. Napenda tena kusema nanyi neno la Mungu asubuhi ya leo, na furaha ya kwamba uko tayari kulisikiliza, na Mungu akubariki sana katika kusikiliza kwako neno hili la Bwana. Asubuhi ya leo nina neno la Mungu linalozungumza umuhimu wa kumjua Mungu. Umuhimu wa kumjua Mungu. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 28 mstari wa 9 kuna neno la Mungu linasema hivi: nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, kamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na fikira. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Naomba sasa niombe. Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya wakati huu wa asubuhi ya leo na siku nyingine tena mpya. Naomba maneno haya ya uzima yakawe baraka kwa msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wa TV hii. Mkono wako Mungu kawe katikati yetu, Roho Mtakatifu katawale kila neno ambalo Bwana umelikusudia kusema na watu wako hawa, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Amen. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, watazamaji na wasikilizaji wangu, neno hili ni neno la muhimu sana ambalo Daudi alimuhusia mwanawe Sulemani. Na Daudi alikuwa mfalme wa Israeli. Na Daudi alikuwa, kabla hajawa mfalme, alikuwa mchungaji tu wa kondoo. Unaposoma maandiko yanaonyesha wazi kwamba Daudi alikuwa mmoja wa watoto wanane wa mzee Yese, na Daudi alikuwa mtoto wa mwisho katika familia hiyo ya mzee Yese. Na maandiko yanavyoonyesha wazi kwamba Daudi hakuonekana kama ni wa thamani hata kwenye familia yao. Na hata wakati Nabii Samueli anakuja kwenye nyumba ya Yese ili kupata mfalme kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kwamba kwenye hiyo nyumba ya Yese yuko mtoto ambaye atakuwa mfalme. Na Samueli alipoingia katika nyumba ile, watoto waliletwa na Yese ili waweze kuonana na Samueli. Na Yese akijua kwamba inawezekana labda mtoto wa kwanza ndiye angekuwa mfalme. Lakini maandiko yanasema alipokuja katika vipimo vya Mungu, mtoto yule hakuonekana kama anastahili kuwa mfalme. Akaletwa mtoto wa pili katika vipimo vya Mungu, Mungu akasema hata huyu bado hafai. Akaletwa watatu, na akaleta na wanne, na akaleta na watano. Na katika wote watoto hao bado Daudi alisahaulika, kwa sababu kwenye familia ya Yese Daudi hakuonekana kama ni mtu anaweza kuwa wa kufanya kitu chochote cha maana. Na maandiko yanasema wazi kwamba Daudi alipewa kazi ya kuchunga kondoo. Mara nyingi alikuwa anakaa huko kwenye machungo. Hawa watoto wakubwa ndio ambao walipewa nafasi muhimu. Mmoja wa watoto wake, mmoja wawili, waliingia kwenye jeshi la Sauli, wakawa wapiganaji. Lakini Daudi aliwekwa kuwa mchungaji tu wa kondoo, hakuhesabiwa kama ni kitu. Na maandiko yanasema wazi kwamba Samueli alipojaribu Akatafuta katikati ya hao watoto wake ili ampate mfalme kwa uongozi wa Mungu. Bado katika wale wote waliopita saba hakuonekana aliyestahili kuwa mfalme. Na maandiko yanasema Samueli akauliza kwa Yese, je, hakuna mwingine katikati yao? Ndipo hao wanasema, tunakumbuka yuko mmoja akichunga kondoo mahali fulani. Maandiko yanasema Samueli akasema hatutaketi mpaka ameletwa hapa. Na maandiko yanasema Daudi alipokuja katikati ya wale watu, mara moja Mungu akatoa kibali kwamba Daudi ndio anastahili kwa mfalme. Sasa Daudi baada ya kupakwa mafuta, maandiko yanasema wazi kwamba alipita kwenye vipindi vigumu, kwa sababu Daudi alipopakwa mafuta bado alikuweko mfalme aliyekuwa anatawala, na yeye ametawazwa kwa mfalme, lakini kuna mfalme ambaye alikuwa anatawala. Na kisa Daudi akapita kwenye vipindi vigumu sana, akatafutwa na Sauli ili auawe. Na katika kipindi chote Daudi alikuwa akikimbia huku na huku, akimkimbia Sauli. Na wakati mwingine alienda kwenye maeneo ambayo pia alikuwa hatarishi kwake. Lakini Mungu alikuwa pamoja na Daudi. Wakati fulani Daudi alishangaa alipokuwa kwenye machungo kule, alikabiliana na simba. Simba akataka kunyang'anya wanyama, lakini Mungu akamtia nguvu Daudi, akampiga simba, akamumaliza, akamuua. Wakati fulani alikuja dubu akitaka kumshambulia wanyama, lakini Mungu akampigania Daudi juu ya yule dubu, akamuua dubu. Na maandiko yanasema hata wakati fulani, wakati jeshi la wana wa Israeli walipojaribu kupambana na Goliath, na hawa wanajeshi wakiwemo na kaka zake walimshindwa kupambana na Goliath na wakamkimbia Goliath. Lakini maandiko yanasema Daudi baada ya kupakwa mafuta aliona ile neema ya Mungu iliyokuwa juu yake, akamwambia mfalme Sauli ya kwamba mimi niko tayari kumkabili Goliath. Na maandiko yanasema katika wote kabisa wana wa Israeli waliona wazi wazi kabisa kwamba Daudi hawezi kabisa kupigana na Goliath. Lakini Daudi akasema Mungu ninayemjua atalipigania na huyu mtu. Na wakamruhusu na akaenda. Na maandiko yanasema wazi kwamba Goliath alipigwa na Daudi tena kwa jiwe tu. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alimjua Mungu na Daudi alimwona Mungu akimpigania. Na hata pamoja na hayo bado tena kuna wakati alienda kwa Akishi. Akishi alitamani amwangamize Daudi, lakini Daudi akamshinda na akatoka kwenye mikono ya Akishi. Mpaka mwisho Daudi akawa mfalme. Na hata alipokuwa mfalme bado Mungu amekuwa akimpigania katika hatua mbalimbali katika maisha yake. Sasa maandiko yanasema wakati umefika umri wake, amekuwa mtu mzee sasa, na anamtawaza Sulemani mwanawe kuwa mfalme. Akamwambia Sulemani, umjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Kwa nini? Kwa sababu alimuona Mungu wake akimpigania. Alitamani sana Sulemani amjue huyu Mungu. Haya ni maneno ya muhimu sana. Napozungumza na wewe mtumishi wa Mungu wakati huu, nataka nizungumze kwamba Mungu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu ambaye anaweza kukupigania katika maisha yako. Mungu anaweza kukutoa katika maeneo magumu ambayo usingeweza kutoka, lakini unatakiwa kumjua, umjue huyo Mungu. Sasa watu wengi wanafikiri kwamba wanamjua Mungu. Katika kitabu cha Ayubu kinasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unaweza ukatembea katika mchana wa leo siku nzima unapokwenda kutembea katika kazi zako. Ni muhimu sana ujue kama kweli unamjua Mungu, kwa sababu ukiwa mjua Mungu, maandiko yanasema utakuwa na amani. Halafu si tu kuwa na amani, lakini mema yatakujilia, baraka zitakujilia, ushindi utakujilia, mafanikio yatakujilia kama utamjua Mungu. Ni muhimu ukaze sana kumjua Mungu na uwe na uhakika ya kwamba unamjua Mungu. Kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 na wa 24. Kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 na wa 24 unasema, ajisifuye asijisifu kwa sababu ya hekima aliyonayo, wala asijisifu kwa sababu ya akili alizonazo, wala asijisifu kwa sababu ya mali alizonazo, bali ajisifuye ajisifu kwa sababu anamjua Mungu. Ni muhimu uwe na uhakika kama unamjua Mungu. Na kama utamjua Mungu, maandiko yanasema mema yatakujilia, mabaya yatakimbia, maovu yatakimbia. Hata kama kuna watu walikuwa wanataka kukutegea, hawataweza, kwa sababu una Mungu mwenye nguvu. Daudi anamwambia Sulemani ya kwamba ukimjua Mungu huyu utaona mambo mazuri yatakayokujia katika maisha yako. Alitamani mwanawe amjue Mungu zaidi ya kitu kingine chochote. Kwa hiyo maandiko yanasema kama utajisifu, usijisifu tu kwa sababu una mali. Unaweza kuwa na mali lakini zisikusaidie. Unaweza kuwa na nguvu lakini bado mambo yako yakawa magumu sana. Unaweza kuwa umesoma sana lakini bado mambo yasiende vizuri. Kama unahitaji kuona mambo yanakwenda vizuri, lazima ujue kama unamjua Mungu. Ni muhimu sana ujue kama unamjua Mungu. Na ninapozungumza na haya maneno haya na wewe mtazamaji wangu, wakati mwingine unaweza ukasema mimi namjua Mungu. Namjua Mungu kwa sababu naenda kanisani. Namjua Mungu kwa sababu nasali. Namjua Mungu kwa sababu nasoma Biblia. Lakini unaweza ukafanya hayo mambo yote, lakini bado usimjue Mungu. Maandiko yanasema wazi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 kwamba Paulo alienda katika mji fulani, na alipokwenda wakakuta hekalu. Kwenye lile hekalu akakuta juu ya lile hekalu wameandika kwa Mungu asiyejulikana. Yaani wanamwabudu Mungu lakini hawamjui. Wanaingia kanisani lakini hawamjui. Unaweza ukawa unafanya mambo haya yote, ukaingia kanisani ukaabudu, lakini bado ukawa humjui Mungu. Bado ukawa humjui. Na viashiria vinavyoonyesha kwamba humjui Mungu ni hivi vifuatavyo. Kiashiria namba 1 katika kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 16. Na kusomea kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 16. Kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 16 unasema, mstari wa 16 unasema, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Kama unamjua Mungu, unasema unamjua Mungu, lakini kiashiria namba 1 kinachoonyesha kwamba wewe humjui ni namna ya maisha yako unayoishi. Kama hujampa Yesu maisha yako, kama hujaokoka, na hata kama unakiri kwamba umeokoka, lakini mwenendo wako si sawa, maisha yako si sawa, hiyo ni dalili kubwa ya kwamba hujamjua Mungu. Na ndio maana kuna mambo hayaendi sawa sawa katika maisha yako. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nakusihi kwamba uhakikishe kweli unamjua Mungu. Jipime mwenyewe, jicheki mwenyewe, jihakikishe mwenyewe kwamba unamjua Mungu au humjui. Na maandiko yanazungumza hapa wazi kwamba kuna watu wanamkiri kwamba wanamjua. Unaweza ukahubiri kama hivi ninavyosema na wewe sasa, lakini ukasema mimi namjua Mungu, mimi naenda kanisani, mimi nasali, mimi natembea na Mungu, Lakini kama maisha yako si sawa, mwenendo wako si sawa, na anayeweza kuyapima maisha yako ni wewe mwenyewe na Mungu. Mtu wa kwanza ni wewe mwenyewe. Unajua namna unavyoishi, unajua namna unavyotembea, unajua namna unavyokaa, unajua namna unavyowaza, unajua namna unavyosema. Hata kama kuna mambo unayafanya kwa siri, unayajua. Watu wengine wanaweza wasijue unavyoishi, lakini wewe unajifahamu. Kwa hiyo unapaswa kujua kama unamjua Mungu kweli. Na kama humjui Mungu, na kushauri jioni asubuhi ya leo ya kwamba uwe tayari kuanza kuhakikisha kutafuta njia ya kumjua Mungu. Jambo la pili ambalo linaonyesha kwamba humjui Mungu ni kukosa imani. Kukosa imani, kutokuwa na imani. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 22 mpaka mstari wa 25 unazungumza juu ya wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Lakini kwa kipindi chote kile cha miaka 3 na miezi 6 walikutana na tatizo hapa. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 22. Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, na walipokuwa wakienda alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia, amka. Akaukemea pepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vinamtii? Unaona, watu hawa wanakaa na Yesu miaka 3 na miezi 6, lakini walikuwa hawajamjua, hawamjui huyu ni nani, hawamjui. Na ndio maana hapo anasema Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, maana yake walikuwa hawamjui. Unaweza kuwa unasema unamjua Yesu, lakini kama huna imani juu ya kile ambacho Mungu anaweza kufanya, juu ya kile ambacho Mungu anaweza kutenda katika maisha yako, juu ya Mungu mwenyewe, huna imani. Na ndio maana kuna watu wanaingia kanisani au wanaabudu, lakini ukifuatilia katika maisha yao unaweza kukuta ana hirizi kiunoni au anaenda kwa waganga wa kienyeji. Maana yake bado hajaweka imani yake kwa Mungu, hajamjua Mungu alivyo. Na kushauri asubuhi ya leo umjue Mungu, umjue Mungu, weka imani yako kwa Mungu, umtegemee Mungu, umfikirie Mungu, uwe na ujue kwamba anaweza kufanya mabadiliko katika maisha yako. Kumjua Mungu ni kujua uwezo wake. Kumjua Mungu ni kujua nguvu zake. Kumjua Mungu ni kujua kile ambacho Mungu anataka uishi nacho, jinsi ambavyo anatakiwa kutembea. Lakini kama hujajua haya yote, basi hujamjua Mungu bado. Na ndio maana siku moja Yesu akawaita wanafunzi wake wakati ameenda maeneo, maandiko anasema pande za Filipi, Kaisaria. Akawaita akawauliza, watu wananena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Maana yake alikuwa anajizungumza yeye mwenyewe Yesu Kristo. Sasa anasema hivi, watu wanaponiona huko nje wananiona mimi kuwa ni nani? Maandiko yanasema wanafunzi wakaanza kusema, wengine wakasema, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wakasema wewe ni Yeremia, wengine wakasema wewe labda ni mmoja wa manabii. Akasema, na ninyi mnanisema kuwa ni nani? Petro akaruka akasema, wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Halafu Yesu akasema, damu na nyama hajakufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Unaona? Akasema, na mimi nasema wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na akamwambia kwamba nami nitakupa funguo za ufalme, Na chochote utakachokifunga duniani kitafungwa mbinguni, na chochote utakachokifungua duniani kitafunguliwa mbinguni. Maana yake ni hii: kama utamjua Mungu kikamilifu, utakuwa na mamlaka, utakuwa na uwezo juu ya nguvu za shetani, utakuwa na nguvu juu ya nguvu za pepo wabaya, utakuwa na uwezo juu ya nguvu za wachawi. Hakutakuwa na kitu cha kukubabaisha, maana utakuwa na nguvu za Mungu ndani yako, na utatembea ukiwa na Mungu katika ulimwengu huu wa sasa. Na ukitembea ukiwa na Mungu katika ulimwengu wa sasa, hakuna cha kukubabaisha, maana una Mungu mwenye nguvu za ajabu katika maisha yako. Asubuhi ya leo na kuagiza na kushauri Mungu ukamjue katika maisha yako, ili maisha yako yawe salama, ili utembee katika ulimwengu wa sasa ukiwa salama, ili utembee katika ulimwengu wa sasa ukiwa na uhakika. Mtazamaji wangu, maisha ya dunia ya sasa hayatakuwa salama kama hautakuwa na Mungu. Hautakuwa salama kama hautatembea na Mungu. Hautaishi kwa uhakika duniani kama hautakuwa na Mungu. Lakini kama utamjua Mungu, utaishi maisha ya uhakika. Hautakuwa na hofu, hautakuwa na wasiwasi na chochote kitakachotokea. Hata kama ni bunde atatokea, hata kama ni mchawi atatokea, hata kama utaona kumewekwa chochote cha kukutisha, hautatishika kwa sababu unamjua Mungu. Na ndio maana wakina Shadraka, Meshaki na Abednego walimjua Mungu. Hata mfalme alipokuja kinyume nao ili atake kuwaangamiza na kuwatisha kwamba waabudu Mungu mwingine, walikataa. Wakasema, sisi hatutaabudu Mungu mwingine, hatutaabudu sanamu. Sisi tunamjua Mungu yule ambaye tunamfahamu na tunayemwabudu. Na wakasema, mfalme alipowaambia kwamba kuna moto umeandaliwa pale na mtakwenda kutupwa kwenye moto, wakasema Mungu tunayemtumikia atatuokoa na moto huo, atatuokoa na hiyo tanuru, na hata kama atatuokoa, hatuko tayari kutumikia miungu mingine. Kwa nini? Watu hao walimjua Mungu, na Mungu yule aliyemjua aliwaokoa kwenye tanuru ya moto. Nasema hivi, amini leo, kubali leo kumjua Mungu, uwe tayari kubadilisha maisha yako. Na njia mojawapo ya muhimu itakayokufanya umjue Mungu, kwanza uwe tayari kumpa Yesu maisha yako, uwe tayari kuokoka, uwe tayari kumwambia Bwana, wewe Bwana wa maisha yangu. Halafu ukubali na ukiri kwa kinywa chako, na Yesu Kristo atakuwa Bwana wa maisha yako na kuleta kwa Mungu, na Mungu akusaidie kuanzia sasa. Nami sina maneno mengi ya kuzungumza na wewe. Naomba maneno haya machache ambayo nimezungumza na wewe yawe tayari uyatafakari mchana wa leo, na ukiwa tayari kumpa Yesu maisha yako, basi ni vyema. Nataka ufunike macho yako sasa nikuombee. Funika macho yako. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu, nikiomba neema yako ya ajabu juu yake, na hasa ukampe neema ya kukujua, akujue wewe kuwa ni Mungu, na ajue jinsi ya kutembea na wewe, asikae tu na kufikiri kwamba anakujua, kumbe hakujui, lakini ukampe ufunuo wa kukujua wewe, ajue jinsi ya kuanza na wewe na hata kumaliza pamoja na wewe katika maisha yake. Mchana wake utakuwa mchana mwema mno ikiwa atatembea na wewe mchana kutwa wa leo. Neema yako ikawe pamoja naye katika jina takatifu lenye nguvu na Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki na uwe na mchana mwema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.